Ya, mambo vipi? Uko freshi? I hope ni mzima wa afya. Leo tunakutana tena katika programu yetu ile ile, leo imekuja kwa tofauti kidogo kama ambavyo tumezoeleka. Mara nyingi watu wanamtembelea mtu ambaye tushafanya naye kazi katika kampuni yetu ya Mkola Pictures kuzungumza naye alojili katika event yake, lakini leo tunakwenda kuzungumza vitu tofauti kidogo. Kwa wapenzi wa burudani, mnajua kwamba katikati hapa tulikuwa tunaijua na tunaitambua vizuri kabisa sehemu moja inaitwa Masai Club pale Kinondoni. Watoto wa Mwananyamala, watoto sehemu mbalimbali za karibu, tulikuwa tunaenda sana kula bata. Ushaona mwana, tuambii kitu, ikifika Jumatano, ikifika Jumamosi, kwetu ni shangwe tu. Asilimia kubwa watu ambao sio mitoko sana, watu wa Kinondoni, Mwananyamala, Tandale, Msasani, tulikuwa tunaenda na kula bata pale, lakini ikaja kuwa ghafla, mambo yakaja kuwa zii. Ushaona bwana. Nazungumzia siku ya Jumatano kulikuwa na burudani ambayo inaletwa na kundi moja linakwenda kwa jina la Mapacha Entertainment. Almaarufu walikuwa wanaenda kama Mapacha Watatu. Namzungumzia Dora Mia wa Kishua, meneja mkubwa Dunye, MC Mkali pamoja na Doto Chachama. Lakini katikati hapa kukatokea mbagara shagara shagara bagara nyingi nyingi. For now tunaona Doto pamoja na pacha wake Kulwa ndo anafanya kazi pamoja, lakini hatujui Dunye yuko wapi, anafanya nini. Kwa taarifa tu kwamba akafungua bendi yake inaitwa Dunye Classic Band na anapiga show kila siku za Ijumaa pale maeneo ya Hugo Kinondoni. Je, kuna kaugomvi kokote baina yao? Yamezungumzika mengi sana mtaani kwamba Dunye na Dolamia shagara bagara, Dunye na Chachama chui na paka. Lakini leo tunaenda maeneo ya Kinondoni shamba, twenzetu tukapiga naye story, twenzetu tukajua mawili matatu, twenzetu tukajua nini kilitokea mpaka hawa jamaa kwa sasa hivi Azizi Alolo, Alolo Azizi, Ishoboy, Malik Mkola CEO, Mkola Pictures, behind the camera kuna K360 360, director mkubwa Shamte King, kijana mtiifu, director Fami Mtumbadi na kaka yetu Baro 4K mnyama mkali. Twende tukazungumze na Dunye, tutajua mengi sana. Twenzetu. Inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kaa mzee upo?
Nipo babangu.
Hatuonani.
Mishe imetikasi, unajua tena.
Harakati.
Fresh mwanangu.
Vipi Hugo?
Ah, pamoto.
Kina happen?
Moto umewaka.
Ah, bwana kwa kile kijiji umekukusanya kutoka kule kuleta huku.
Popote starehe inafuatwa popote tu Mkola.
Mgangako mkali.
Sasa hivi nimebadilisha mganga bwana.
Uende tena Tanga. Una miaka.
Mganga wangu anatoka Mwananyamala.
Asante. Eh bwana, anaitwa Dunye MC Mkali. Nimeshafika maskani kwake umeona, na hapa tunapiga naye story, tunajua vitu viwili vitatu. Kana sisi mwanzo mwenga, ushaona bwana? Tuko hapa. Dunye, tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Swali namba moja. Swali namba moja. Ulikutana vipi na Dola Mia pamoja na Chachama Blandi for the first time, kwa mara ya kwanza?
Dola Mia, I mean na Chachama ni takriban miaka 10 sasa toka tufahamiane. Naweza kusema miaka 11 kwa sababu hapo awali kabla mimi sijaingia kwenye mambo ya entertainment tulikuwa tu ni watu ambao yani enzi zile za utoto utoto tunatoka sana kwenda maklabu, Beni Pub, Sipaki wapi, mambo ya birthday haya. Kwa hiyo ikafika kipindi kwamba tukawa tunakutana huko yani. Alafu especially zamani mimi nilikuwa nakaa Mwananyamala kule Kisiwani. Kwa hiyo tukiwa tunavyokutana kule kwenye maklabu na muda wa kurudi tunarudi wote nyumbani nini, tukija nyumbani tunakutana, tukienda klabu tunakutana, tukaanza tu urafiki wa kawaida. Kaanza urafiki wa kawaida, ukaendelea, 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 urafiki ukaendelea. Still bado hatujaingia kwenye entertainment wote watatu. Mimi nikaanza kujiingiza kwenye mambo ya kutangaza, ma birthday tu ya kawaida, maklabu, lakini si kwenye mashughuli makubwa kama funao. Toka kipindi hicho nilianza tu kwenye kutangaza kwenye birthday, maklabu, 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 nikapata kiwanja. Kipindi hicho Zipawa inaitwa, lakini haikuwa bado Mwananyamala, ilikuwa Kinondoni pale. Beni Pub baada ya kuvunjwa ile, akatokea mmiliki akaichukua Beni Pub akabadilisha jina, lakini yeye akaita Zipawa.
Okay.
Mimi nilikuwa MC pale, nikawa natangaza na host birthday zikija nini fresh. Kwa wale wenzangu nao wakawa wakina Dolamia na Chachama kidogo walikuwa makontao kule Mwananyamala Kisiwani. Kwa wakawa wanazikamata birthday nyingi sana wananiletea pale. Kwa hiyo nikaona hawa mbona kama wana kitu fulani hivi ambacho tunaweza tukafanya mimi na wao, kwamba hata kama hajapatikana birthday yoyote, kwamba naweza nikawachukua kwamba wewe wanangu, mimi hapa ni MC host, nyie fanyeni kitu hapa kwenye hichi kiwanja, nyie andaeni, mimi nitakuwa kama boss wenu.
Ndio kwa mwanzo.
Okay, sawa. Mmejuana from nowhere au kuna mtu ambaye alikuwa sababu ya wewe pamoja na wale kujuana?
Hapana, hakuna mtu ambaye alifanya labda mimi wale nijuane nao. Wale tumekutana tu katika starehe.
Okay, bata.
Yeah.
Mambo ya sipaki, mambo ya Benipabu enzi hizo.
Kipindi hicho.
Sawa, Dunye, end of the day mkaanzisha swala zima la Mapacha Entertainment. Swali namba 1. Ukizungumzia Dola Mia, ukizungumzia Chachama, wale automatically ni mapacha. Sawa. Lakini wewe ni mtu ambaye naamini kwamba huna udugu nao wa kibiological, si ndio?
Yes.
Yaani wa kidamu.
Yeah, ni kweli.
Kwa nini jina ukakubali na mkasuggest kwamba mwite Mapacha Entertainment alikuwa wewe una udugu nao na wenzio mapacha inashumu kama vile wanajiwakilisha wao?
Hiyo ilitokana na sababu ya tulivyokuwa tunaishi. Yaani mwanzo tulikuwa tunakaa kama urafiki tu, tunakutana kama hivyo sehemu za starehe, lakini ikafika kipindi haukuwa urafiki tena, tukawa ndugu. Yaani ikafika muda tukawa ni ndugu tu, yani ndugu ambao yani tumeshibana. Ikafika tu hadi mimi sehemu ambapo nakaa, yani nilipopanga chumba changu nilikuwa nakaa na mwanamke fulani hivi. I say wale jamaa waliniambia bwana, sio kweli bwana, si pale nyumbani tunakaa wote Dola Mia, mimi yani Dola Mia alikuwa ananiambia mimi hivyo kwamba mimi nina chumba changu cha chama na chumba chake, lakini pale chumba kipo bwana, ya nini kuanza kupoteza hela kulipa kodi? Njoo bi mkubwa mwenyewe anataka ukae pale, kwa sababu nilikuwa naendaga sana kwao. Kwa hiyo bi mkubwa wake akawa ni mimi kama mwanae, kama anavyochukulia na Dola Mia, na mimi akanichukulia hivyo hivyo. Akaniambia bwana, njoo bwana na mke wako, chumba iko hapa, wewe leteni vitu vyenu muishi. Kwa hiyo tukajikuta tupo ndani wote, tunaishi wote nyumba moja, watu watatu, kila mtu na chumba chake.
Okay.
Kwa hiyo baada ya ku plan ya kuanzisha crew ya entertainment, tukawa tunafikiria jina la haraka ambalo litafanya watu liwakae sana katika akili yao na watu waseme yes, ili neno na jinsi ya watu wanavyoishi vinaendana. Tukasema tu nyinyi kwa sababu ni mapacha, basi tuite tu Mapacha Entertainment, kwa sababu hata watu ambao walikuwa wanatuona mtaani, yani hawawezi kutuona tumepungua tukitembea njiani.
Yaani Dunye, Dola Mia, Chachama, watu watatu.
Yani wakituona njiani lazima tuwe watatu, tunaongozana, tunaenda kula tupo watatu, tunaenda juu watatu. Yani unajua kama yani ilikuwa tayari ipo hivyo, ni official hata kwenye macho ya watu, hata mtazamo wa watu. Kwa hiyo ikasema tu Mapacha Entertainment ipitishwe, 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 ikaingia katika masikio ya watu.
Okay, kama ulikuwa hujui chanzo cha kuitwa Mapacha Entertainment ndio iko hapo. Eh bwana, wana historia kubwa sana kama ambao ulikuwa uifahamu. Mimi pia ni mgeni, lakini leo tutajua kila kitu. Tunaanza sasa. Dunye, kwani imekuwaje ghafla wewe na kina Chachama, wewe na kina Dola Mia ikawa kazi hakuna tena? Nini chanzo kimeingia mpaka ghafla mkasitisha kufanya kazi tena?
Mkola, unajua katika sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu, crew ya watu, ama ule muunganiko wa watu wa kikundi, mkaamua kuwa kitu kimoja, kuna vitu fulani havikosekani kutokea.
Unajua?
Yani still maneno, yani pesa, yaweza kuwa hata unaposema mahusiano, yani lazima vitatokea, vitagombanisha. Lakini kwa hili historia ilikuwepo hivi.
Nataka kujua sasa, sio mimi tu, mpaka mtu ambaye anatazama sasa hivi anataka kujua, kwa sababu sikufichi, yani ilikuwa ghafla tu Dunye haonekani katika show zao, ushaona. Kwa hiyo mara nyingi sana mna mashabiki Msasani, Kinondoni, Tandale, Mwananyamala, unajua kila mtu alikuwa anaongea lake kwamba watakuwa wamegombana, kwamba kuna mwanamke amegombanisha, kwamba mmoja na wengi yani wanapata kuliko. Unajua, kwani kuna vitu vingi ambavyo kila mtu alikuwa anaassume, lakini leo tunafanya na wewe. Hebu naomba tuambie sana sana ni nini katika hivi vitu ambavyo kila mtu alikuwa anahisi?
Cha kwanza, unajua Mkola, ni kweli tulikuwa kama ndugu, tumefanya show pale Masai takriban miaka 3 kama sio 4, na tukuanzia tu Masai, tulianzia kule Loya, Mwananyamala, Vegasi kule.
Aha.
Baada hapo tukaitwa huku na Masai. Licha tu Masai tukawa tunaenda kufanya show paka za mikoani, Dodoma, Arusha, Morogoro, Mtwara. Lakini yote ya yote katika mkusanyiko wa watu kama nilivyokuambia, lazima kuna vitu vitatokea. Hapo mwanzo mimi nilipokuwa na wale watu baada ya kuhamia Masai, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nianza kwanza kupokea comment kutoka kwa mashabiki. Hilo jambo la kwanza. Mashabiki bwana walikuwa wananipa comment nyingi.
Walikuwa wanasemaje mashabiki zenu? Ongea kweli, hamna kunificha chochote. Aha.
Mashabiki bwana mmoja mmoja, kila mtu alikuwa ananifuata kwa wakati wake. Mwingine hata tukichati WhatsApp ananiambia da, sema Dunye, kuna kitu pale bwana hakiko sawa. Em, jitahidi kuwa akili yako, mbona wewe peke yako unaweza, move on. Lakini mi huwaga ni mtu mmoja ambaye sipendagi maneno ya kusikiliza.
Yaani napenda mtu akiniambia kitu, yani nipate sababu, na hiyo sababu nikishaipata iwe sababu ambayo mimi mwenyewe nimejishuhudia mimi mwenyewe. Sio wewe shabiki ambaye pembeni tu hujui sisi tunaishi vipi, Mapacha Entertainment tuna muunganiko gani, ya labda maisha yetu tunavyoishi, labda sisi wenyewe tuna undugu wetu tunaishi vipi. Nikasema okay, comment zimekuwa nyingi sana, hebu acha labda nichunguze kuna nini ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo unataka kuniaminisha kwamba fitna za maneno ya watu walianza kwamba yakaona wewe unatumika sana. Yaani na unaweza kujitegemea tofauti na ukiwa na wenzio, si ndio?
Chanzo kilianzia hapo, na chanzo ambayo ilikuwepo, mashabiki wapo ambao baadhi walikuwa wananinyoshia straight, wananiambia bwana, mbona wewe pale unatumia nguvu nyingi, alafu asilimia kubwa kama 60% ya mashabiki ambao wanakuja kwenye show zenu wanakufuata wewe.
Ni kwa ajili yako.
Sometimes hata kama wewe ukichelewa kwenye show, mashabiki wanakuwa wanalalamika, wengine mpaka wanaondoka, wana mind. Yaani mtu anawahi kwa sababu tu amuone Dunye pale stejini ana perform, anaimba vizuri. Unajua kuna mtu mwingine anapenda vile Dunye unavyoimba, mtu ukimtaja vile, unajua mtu anakuwa anafurahi. Lakini dakika mwisho, end of the day, hakuna chochote ambacho napata. Hata kama kipo ambacho nakipata sio sawa na kile ambacho mimi nakifanya. Lakini kwa upande wa pili nikichunguza na nikiangalia ni kweli. Nikasema okay, bado sio sababu, ngoja niendelee kuchunguza. Nikaendelea kuchunguza, kufuatilia, nikaendelea kukaa kwenye gang ya Mapacha Entertainment. Siku kadri zilivyokuwa zinazidi kwenda, kuna vitu baadhi ambavyo nilikuwa sivielewi. For example, tunavyopata shughuli za nje, kwenda na bendi kupiga shughuli za nje hivi,
Yaani kama kwenye mashughuli hivi.
ya kwenye mashughuli ya harusi, party, birthday za nje, labda kwenye ukumbini huko maharusi labda. Yaani ilikuwa nafika hatua kwamba kazi inaingia, lakini kazi inavyoingia na mimi taarifa jinsi ninavyopewa, na kati Mapacha Entertainment tunashajijua tupo watatu, taarifa yani mimi ninavyopewa na kazi ambayo imeingia ni vitu tofauti. Yaani mtu anakupigia tu simu, unaweza kushangaa dola 100 au Chachama anakupigia tu simu au anakutuma message, oya kesho kuna kazi sehemu fulani, kumbi sehemu fulani, kazi saa 2 mwanangu, tukutane labda Mwananyamala Vegas, tunaondokea pale. Akwambii kazi imeingia ya kiasi gani, akwambii kwamba advance imepokelewa au hujapokelewa. Still end of the day mimi nakuja kushtuka tu. Afu kama nilivyokuambia, asilimia kubwa mashabiki wanachukua bendi kipindi kile kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo mtu ananipigia simu mwenye shughuli labda anaweza kanipigia mimi simu, Dunye, kesho kuna kazi kwangu usichelewe na kutegemea, ukiimba imba, kazi gani tena mbona mimi sijui? Wewe Dola 100 hajakwambia mimi na advance nishatoa. Yaani mwenye shughuli ananiambia leo shughuli kesho, na analalamika kabisa kwamba advance ashatoa, lakini still hapo mimi sijui chochote wala sijui kama advance imepokelewa. Kwa chanzo cha kwanza, sababu ya kwanza ni hiyo kwenye pesa.
Okay, siku zote unaambiwa kwamba kipato, pesa ndio kitu ambacho kimekuwaga mtafaruku kwa vitu vingi sana. Dunye ametuthibitishia kwamba licha maneno ya watu kwamba Dunye unatumika sana, Dunye nguvu zako zinatumika kwa 60% sembusa na wenzio, lakini kitu kingine kabisa ni katika swala zima la pesa. Imegawanyisha. Ngoja bado interview inaendelea. Kitu kimoja ambacho mimi nataka kujua kutoka kwake Bwana Dunye MC Mkali. Katika crew yenu kuna uongozi, yani labda CEO, labda huyu, na kila mtu anajua jukumu lake ni lipi. Usije ukawa unalalamika kumbe jukumu ambalo unalo au wadhifa ambao unao katika lile kundi ulikuwa hautakiwi wala hauna nani ya kuambiwa kitu kama hicho.
Ya uongozi ulikuwepo sababu tayari tushaamua kwa kikundi cha entertainment na tukutaka kuwa local, ndio maana tuliweka mgawanyo kwamba kila mtu achukue uongozi wake, ili hata ikitokea cha kutokea tunajua kabisa kosa limetokea kwa mtu fulani.
Okay.
Mfano tulikuwa watatu Mapacha Entertainment, Dola 100 tulimpa kama meneja kiongozi.
Ambao majukumu yake yalikuwa ni yapi na yapi?
Majukumu yake yalikuwa ni kuhakikisha bendi inafanya vizuri, bendi kila mpango ambao tunakuwa tunaupanga unaenda sawa sawia, yani bendi kila kitu ambacho tunataka kukifanya ama tumekifanya kiende kwa mikakati mizuri. Ila Chachama tulimpa cheo kama yeye ni mzee wa mipango, yani yeye mpokeaji, yani show zote yeye ndo anakuwa anazipokea, yani kwamba mtu akitaka kutuchukua advance Chachama, sijui labda kwenye show labda tumechelewa juu na nini, lawama zote Chachama. Alikuwa kama ni yeye ndo kila kitu. Lakini mimi nilichukua cheo kama cha msemaji wa kikundi, kwamba popote tunapoenda kama labda kuna chochote cha kuongelea au kama cha kuongezea kwenye kikundi, hata kama tukiendaga kwenye interview za Wasafi tulivyoendaga vile kipindi kile cha Marehemu Dida, ya mimi ndo nilikuwa msemaji mkuu. Kwa hiyo uongozi ulikuwa namna hiyo.
Okay, kuna kitu kimoja hapo umetoka kuongea sasa hivi wakati muda unazidi kwenda, umesema kwamba Chachama amempa jukumu la kuchukua advance na kila kitu, lakini naweza nikasema kwamba asilimia kubwa wote mnajulikana, lakini je, kuna baadhi ya kazi anatafuta dola 100 Kwa maana mtu yote kati yenu alikuwa akifuatwa direct anamuelekeza kwa Chachama, si ndio?
Ya, na ilikuwa namna hiyo. Yani kwamba unaweza mimi nikapigiwa simu bwana Dunye, au labda kuna watu labda mimi sinajulikana labda sehemu nyingi na wao wanajulikana sehemu nyingi. Labda mtu wa Buguruni Msasani anapiga simu, Dunye nawataka labda kwenye shughuli yangu hivi na hivi, nikamwambia poa, hamna shida. Sema namba hiyo hapo. Ongea naye huyo hapo. Huyo ndo anapokea kazi kila kitu. Mkishindwana mkielewana pia nirudie.
Okay, na mara ya kwanza kabla hujasema, kwa sababu mwisho wa siku umesema kwamba kipindi cha mwisho mwisho ilikuwa ile yani unapewa taarifa kwamba tuchane kesho Vegas pale kuna kimeo, hujui chochote. Mara kwanza mlikuwa mnaishije? Ilikuwa ikiingia kazi hiyo imeingia kwako, imeingia kwa Dola 100, imeingia kwa Chachama. Taarifa ilikuwa inakufikia kwa staili ipi?
Mara ya kwanza ilikuwa yani tunaishi yani vizuri, yani kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa analala njaa, hakuna mtu ambaye alikuwa analalamika njaa au anamlilia mwenzie njaa. Kwamba dola 100 hilo sielewi bwana, hata chateni bwana hapo mwanangu, hakuna. Ila mara kwanza ilikuwa hivi kwamba kazi ikiingia, mfano kama mimi nimepokea kazi, mara kwanza ilikuwa haina haja hata ya kumpa yule mtu ambaye anataka bendi kumpa juu namba ya Chachama mpaka wasiliane nani. Yaani mara kwanza ilikuwa mimi si mtu kanipigia mimi, naenda mpaka nyumbani kwa huyo mtu mimi mwenyewe.
Unapatana naye.
Napatana naye, naelewana naye, kama advance hapo ananipa naichukua. Na mimi sasa nikishachukua ile advance moja kwa moja, yani silazi damu yani. Yani hapo hapo nachukua pikipiki naanza labda kwa Chachama kwake. Kipindi hicho ilikuwa tayari kila mtu anaishi kwake. Dola 100 akapanga kwake, Chachama akapanga kwake na mimi nimepanga kwangu. Nilikuwa nikichukua labda hela mimi kwa Chachama, oya kazi imeingia tarehe fulani au kesho kiasi fulani nimekubaliana naye, ila advance katanguliza hii hapa, hii hapa ya kwako, hii nampelekea dola 100, hii ya kwangu. Yani tulikuwa tunaishi hivyo na Chachama naye hivyo hivyo. Dola 100 naye, ila kwa sababu kipindi kile mimi na dola 100 tulikuwa tunakaa karibu karibu, yani tulipopanga mimi, alipopanga mimi na alipopanga yeye. Kwa hiyo dola 100 naweza labda mimi nikampelekea kwake au labda yeye akaja kwangu. Yani tulikuwa tunaishi fresh, yani ilikuwa hamna longolongo yote.
Sawa. Swali moja la kizushi. Kabla tujaenda katika main, ushatuambia kwamba chanzo ni pesa, chanzo ni mapato, chanzo cha kutokuwa pamoja ni maneno ya watu. Je, sasa watoto wa mjini wanasema kwamba mnacheza? Mnacheza mchezi?
Mimi sichezi nao na siwezi kucheza nao.
Rudia tena na kuuliza tena kwa mara ya pili. Dunye MC mkali, unacheza na Chachama pamoja na Dola 100?
Sisemi nao, mimi sisemi nao na sichezi nao na sitokuja. Wale wanangu mkola ujue. Ukiachana tu na pesa mwanangu, yani ugomvi wakaanza kuingiza hadi kwenye mambo ya mapenzi ya wanawake.
Acha bwana.
Alafu ukiangalia tumetoka mbali, yani still kweli, yani tupo wote kwenye gang moja, inafika tu mpaka tunachukuliana wanawake rafiki yangu.
Ina maana kwamba yani kuna mtu anakuwa ananyapia nyapia mashemeji yake.
Mwanangu sio poa. Yani mwanangu, yani paka leo hii ninavyoongea na wewe yani mimi nambind sana dola 100 yani. Yani ule mchizi ule. Ule mchizi noko sana mwanangu. Yani yule jamaa unaweza ukacheka naye hivi, ukaenda naye sehemu hivi na mwanamke wako still hivyo. Lakini jamaa akili yake haipo kwako yani.
Ipo kwa shemeji.
Akili yake yani inamwaza yule mwanamke wako. Mimi still mwanangu, mimi ninavyoongea na wewe hapa, dola 100 mimi anaishi na mzazi mwenzangu ambaye nimezaa naye mtoto wa kwanza yani.
Brrrr, kapakacha. Bwana. Meneja mkubwa akishua. Kwa mujibu wa Dunye, unachoniambia una uhakika ama ni nani mzee baba?
Mwanangu Mkola, wewe mwanangu sana, mimi unanifahamu.
Najua.
Yaani ule mchizi yule ninavyoongea na wewe, dola 100 wagishua baba Ikra anaishi na mzazi mwenzangu mimi, ni ambaye nimezaa naye mtoto wa kwanza, anaitwa Wema.
Yeye ndo mtu ambaye pakua, lala, tandika, tunalala.
Sasa sijui mwanangu mchezo ulipoanzia rafiki yangu pale pale Masai yani.
Ilikuwaje? Unaweza ukashumu kwamba labda historia sasa, kwa nini pia yani chanzo ni nini? Yani huyo mwanamke ilikuwaje kwaje mpaka akapatana? Labda enda naye shemeji yetu beki azikabi, usimpe lama mchizi.
Yani mchizi lama nampa na mwanamke wangu pia lama nampa, kwa sababu yeye dola 100 yule si alikuwa anajua mimi mzazi mwenzangu, kwa nini approach?
Ndio.
Na yule naye mzazi mwenzangu si anajua dola 100 mimi mshikaji wangu, kwa nini akubali? Sababu session ilianzia Masai pale. Mimi mwanamke wangu nilikuwa natoka naye pale, tunakaa tunakunywa tunafanya nini. Sasa dakika ya mwisho nikashangaa ngoma mpira umegeuka tena mwanangu, ngoma imebadilika. Yule dem tena naona kabadilika, change na kwa jeuri nini. Mwisho wa siku ndo za chini chini kaanza kuambiwa na watu, bwana mwanao anakupigia pale. Na kweli nikija yule dem kila akija Masai, kila akija Masai nashangaa meza yake ana bia nyingi kweli, alafu mimi sielewi bia zinatoka wapi, unajua hapo nachanganyikiwa ujue.
Mchizi hujatoa. Meza imechafuka, Dunye hajatoa hata shilingi 10.
Poa, si hata mia yangu, alafu mimi nilikuwa kawaida yangu mimi akifika mimi namwagizia ile baketi zake nini lake kiisha namwambia. Hata nashangaa hii mwisho wa siku ndio naona mchizi kabisa anapeleka bia pale, anapeleka bia raundi ya kwanza, raundi ya pili.
Ndio hivyo mwanangu, mpaka leo tena.
Okay, kwa mara ya kwanza unasikia unakuja kuambiwa sijui na rafiki yako sijui ni nani kwamba mtu ambaye unafanya naye kazi anatoka na mwanamke ambaye umezaa naye. Ili ulifeel vipi day one siku ya kwanza ambayo unasikia?
Da. Haiwezekani mtu ukae kwenye gang rafiki yangu alafu ile yani kwamba una yani vitu viwili, mtu kwenye pesa anakunyonya huku kwenye mahusiano mwanamke wako anakuchukulia. Yani bado wewe ndio unakuwa kama nyota wa kikundi, lakini wewe unaonekana mpumbavu fala tu juu yao. Sasa maisha yao kusema kweli mimi Mkola yalinishinda. Na lipo tukio la mwisho ambalo hilo ndio linifanya nifanye maamuzi ya kutoka Mapacha.
Kabla hujatuambia tukio la mwisho, ngoja kwanza nirudi katika kaka topic. Umesema kwamba licha kufanywa kila kitu, licha kudhulumiwa, kwa sababu gani ulikuwa unahisi labda unanyonywa, hulipi stahiki yako kama inavyotakiwa? Yaani kitu gani ambacho labda kilikuwa kinakuonyesha kwamba wenzako wanapata sana kuliko mimi?
Ya, kwa sababu mwishoni mwishoni niliona kwamba mimi nanyonywa, kwamba wale wanapata sana kuliko mimi kwenye zile advance. Yaani mwishoni mwishoni nilikuwa nafika hatua kila shughuli inayokuja hakuna advance ambayo nalamba baba. Yaani nalamba tu ile hela ambayo ndio tumeshamaliza show.
Siku ya kazi.
Siku ya kazi tushamaliza show, ndio mtu anakuambia, "Oya, shilingi 20 hapa hii." Hapo stili hapo na wenyewe labda tushachukua shilingi 20, labda 50 50, labda oya mtu akuna 50,000 hapa. Ile advance iko wapi?
Kwa maana Dunyo alikuwa anafanya kazi hadi shilingi 20,000.
Nimetolea mfano yani still kwamba kwenye mgao labda ile show ndio imeisha, labda ndo hela ambayo imebakia bwana, hii hapa 70 ya kwako, labda 80 ya kwako ya kuimba na nini.
Aha.
Advance ambayo imetoka ya kwanza sijui, sijala, ila ilitoka. Imeenda wapi sijui.
Sawa, turudi pale. Ehe, kitu cha mwisho.
Tukio la mwisho ni kule kule, narudi kwenye hela. Kuna tukio moja alinifanya bwana, ile ndio ilinikati. Yaani ikanifanya mimi da nione Mapacha bwana, mimi na Mapacha kusema ukweli finish hapo na nimenawa mikono. Tukio lenyewe lilikuwa ni hili bwana. Kuna siku tulipata show kila Ijumaa tulitakiwa twende tukapige Mtwara, mkoa wa Mtwara. Kweli tukakubaliana nao wale watu, hela ndefu tu. Tukaanza Ijumaa ya kwanza tukaenda tukapiga show vizuri, tukaitika kule, watu wakaitika, tukaeleweka, tukakubalika. Yule bosi na meneja pale wakatupenda, wakasema turudi tena Ijumaa nyingine inayokuja. Ijumaa inayokuja tutakiwa kurudi Mtwara. Lakini kabla ya Ijumaa kufika, ilikuwa siku kama ya Jumatatu. Yule bosi wa kule, maana tulipofika kule tukamuelekeza uongozi wetu jinsi ulivyo, kwamba huyu kiongozi wa hivi, kiongozi wa kwa hiyo connection ikabadilika. Maana kazi ya kwanza nilipokea mimi ya Mtwara. Tulipofika kule baada ya kutambulishwa pale, bwana huyu ndio kiongozi wa hivi, kiongozi wa hivi, ikabidi nimuunganishe na dola 100 kwamba Ijumaa inayokuja kwamba unavyotuma advance mtumie dola 100. Kweli ya kama manager, unajua lazima heshima ionekane kwenye uongozi.
Respect kama meneja yako.
Kweli kazi Jumatatu yake ambayo Jumaa, yani wiki Jumatatu afu Jumaa twende Mtwara. Jumatatu dola 100 akaanza kuwasiliana na yule bosi wa kule. Bosi mwenyewe, sio manager, bosi mwenyewe. Akawa na chat chat naye pale, ilibidi advance itumwe mapema ili tutafute gari mapema. Si unajua lazima tuweke booking mapema kwa magari ndio waga nasumbuaga sana mikoani. Kweli dola 100 akawasiliana nao Jumatatu, siku Jumanne jioni yule bosi akamtumia dola 100 300,000. Umeona? Imefika siku ya Jumatano.
Ama utakuwa msafiri.
Yes, Jumatano ananipigia meneja wa kule. Oya, kwa hiyo mnakuja saa ngapi huko Ijumaa? Umeona? Mnakuja saa ngapi huko Ijumaa? Ijumaa tena? Mbona tulikubaliana kwamba kabla ya kuja itumwe advance. Advance gani tena? Advance tushamtumia dola 100 300,000.
Mjui chochote afu bosi wewe ndo mtu wa kwanza kukutana naye.
Kimya bosi, mimi nilianza kukutana naye huko Dar, wewe kamia mtua. Umeona? Nikasema poa. Mimi nikamjibu tu yule meneja hapo ili nisimtoe katika off mood kwamba ajue kwamba mimi sijui kitu chochote. Nikamtoa katika off mood akawa na wasiwasi. Nikasema ili mradi dola 100 akapokea, basi hela ipo sehemu salama. Hela ipo sehemu salama. Ila mimi plani yangu sasa, kwa sababu kwa matukio yale kwa amenipiga nyuma, nikasema ili silifumbii macho, ngoja ni wapime hawa. Kuna kitu gani wanataka kukifanya. Nikasema siwaulizi chochote wakina dola 100 na Chachama. Nikasema siwaulizi chochote. Nione watanifikishia taarifa kwamba advance imeingia 300,000. Nikakaa kimya Jumatano hiyo. Alhamis kimya Mkola. Alhamisi usiku, yes. Nikakutana na dola 100, tulikutana Vegas, tulikuwa tunakaa maskani. Tumekaa tumeshinda wote Alhamisi, tumeshinda wote. Hajaniambia chochote kwamba kesho kuna safari kwenda Mtwara. Hajaniambia kama kapokea 300,000. Nikaiacha siku imepita. Ijumaa siku ambayo tutakiwa ndo twende Mtwara. Saa 2 asubuhi, no, ilikuwa saa 3 mimi ndo naamka. Nashika simu yangu nakuta missed call zaidi ya 10.
Meneja wa Mtwara kule na bosi wa Mtwara wote wananipigia. Still bado tena simu ikaita hapo hapo, bosi mwenyewe sasa anipigia, nikapokea. Oh, Dunye vipi? Mmefikia wapi? Tumefikia wapi vipi mshua? Ah, kwa nini bado hamjatoka huko? Kaambia mshua, hebu acha masiala yako bwana. Sasa huku tunatokaje kati hela hamna? Oya, tumemtumia dola 100 shilingi 300,000. Na tumemtumia toka siku ya Jumanne. Alisema tumtumie 300,000 ili akutafuta usafiri mapema. Kaambia da, kwa hili bwana mshua, mimi hata nisikuongope, mimi nikunyoshee tu. Mimi nijitoe kwa hili. Ili mradi hela uliyomtumia si dola 100.
Ndio naye yeye.
Naye yeye hebu mpigie. Ila kifupi mimi sijafikishiwa taarifa yote kama umetuma 300,000 wala sina yani nini wanasemaga nini, yani taarifa yoyote ya kwamba tunatakiwa kuja Ijumaa leo Mtwara kupiga show. Sijui chochote ninavyoongea na wewe hapa. Hem, ngoja nipige dola 100. Dola 100 kule akipigiwa simu apokei. Mara akipigiwa tena anazima simu. Wakaanza tena kunisumbua mimi. Dunye, sikiliza. Mbona dola 100 tuletea uni? Analalamika meneja, analalamika bosi kule, wanaongea. Sasa bosi yule akapiga plani moja. Dunye sikiliza. Mwambie dola 100 nampa siku mbili arudishie shilingi 300,000 yangu. La sivyo mimi siku ya tatu au Jumatatu nakuja da.
Ingia da.
Nikasema ili bwana siwezi kulifumbia macho. Nikaingia kwenye simu ya dola 100 nikampigia. Kamuelezea mlolongo mzima, akamwambia mwanangu mmekosea sana. Na nina imani 100% ili jambo Chachama analijua kwamba wewe umechukua shilingi 300,000. Yaani wewe uchukue hela Chachama sijue, lazima Chachama ajue.
Ndio.
Nikamchana, nikamuelekeza, nikamwambia bwana taarifa ni hivi. Ule mshua akakupa siku mbili urudishe 300,000 yake. Na isitoshe usiporudisha ile 300,000 yake ndani ya siku mbili, anakuja da siku ya Jumatatu. Anakuja kufuata hela yake au mkamalizane kituo cha polisi. Alafu muda huo nikaingia WhatsApp status ya dola 100. Nakuta dola 100 kaposti yupo kitandani kwake kamwaga hela hivi mwanangu. Yaani mkola, just imagine mwanangu, na kuigiaje akilini. Mwanangu mimi nilinikati pale toka siku hiyo, sikuambia kwamba mimi natoka Mapacha, ila nilijitoa tu kimya kimya.
Toka siku hiyo.
Toka siku hiyo. Ye mwenyewe tu akajikuta mimi anioni kwenye show. Yaani kwamba ile siku anapiga show sehemu fulani, anatarajia kabisa mimi niingie nitie mguu, anioni. Kuna show zingine hizo show za nje, lakini show za nje labda hivi show tunapiga shughuli sehemu fulani, muda umefika show, mimi sipo, simu lazima. Nilikuwa naishi na mwanamke wangu fulani hivi kwa jina anamhifadhi kwenye mabano. Yeye ndo alikuwa anaenda ni kwa show. Yaani mimi si mwenyewe sipo kwenye gang ile, siendi, lakini nilikuwa nimemruhusu. Go ahead.
Nenda.
Kama nenda. Alafu chochote kitakachotokea huko kitakachoongelewa, njoo nifikishie taarifa.
Alikuwa kama shushushu wako.
Yeah.
Okay, bwana. Ni story ndefu sana, tuwezi kumaliza leo, kesho wala kesho kutwa kwa sababu kuna mengi sana. Hao ni washikaji ambao walikuwa wanafanya kazi mara ya kwanza, lakini ndio hivyo sasa hivi hawako poa. Nipo na Dunye, story zetu bado nyingi. Dunye, kwani kuna kitu ambacho unahisi labda ulitamani kukiongea sijakuuliza?
Kitu ambacho nataka niongee ni cha mwisho kwamba wale ni wapambanaji na imani wanaweza, na najua wanaweza pia kwa sababu naona na nimefanya nao kazi. Lakini hata mimi vile vile ni mpambanaji fighter, naweza. Na ndio maana hata sasa hivi inshallah Mwenyezi Mungu anijalia, nimeanzisha bendi yangu na mimi ya Kigoma inaitwa Dunye Classic Bendi, na perform pale Hugu House Kinondoni Mwembejini kila siku za Jumamosi, na kuwa na usiku wa Mswahili na Uswahili wake, na wao pia wanafanya show zao sehemu nyingine. Hemu ifike muda kila mtu aishi maisha yake, alafu wajifunze kuwa kitu ambacho unamfanyia mwenzako leo na wewe kesho kitakuja kukutokea. Dhuluma, dhuluma ni dhambi moja kubwa sana.
Mapacha walikuwa na kudhurumu.
Iko hivyo.
Sawa. Cha mwisho cha kumalizia, akitokea bosi mkubwa yoyote, kiongozi akasema kwamba Dunye njoo, Dola Mia Chachama njoo, twaka tuakae chini tuwazungumze mwe tena kama zamani. Inawezekana?
Hiyo ishatokea mwanangu.
Lakini yaani wewe ndo basi.
Imeshindikana. Hakuna mtu atakayeweza.
Wewe na jamaa.
Yaani
Haya, Dunye atokea kule, Dola Mia kule katikati hapa.
kwamba
Mnasalimiana.
mbona wenzako washakuja kwenye show yangu nimewafukuza mlangoni.
Acha bwana.
Wamekuja pale Ugo, wamekuja sijui kwenye birthday sijui ya nani. Pale pale mlangoni nimewapiga stop. Oya, mimi kwenye show zenu sijagi. Sijakuja hata kwenye show zenu. Alafu mimi na nyinyi hatupatani. Kwenye show yangu mnafuata nini?
Unaogopa nini?
Hakuna ninachokiogopa, ila tu yani ile sipendi zile ile yani jealousy zile za ukaribu sitaki. Tuendelee kuchukiana hivi hivi ila mbalimbali.
Haina noma, haina noma bwana. Tulikuwa na Dunye MC mkali Dunye anayemiliki Classic Band. Kila Ijumaa Dunye anapatikana pale Hugo, maeneo ya Kinondoni Mwembejini. Tumepiga naye story, tumeongea naye vingi, vitu ambavyo vilikuwa kwa namna moja au nyingine vinakupa maswali kichwani kwako. Utakuwa umejifunza vingi, utakuwa umeongea vingi. Nimekuja na washikaji zake hapa, umeona bwana. Tumeongea vingi, tumepiga story vingi na umejua vingi. Kumbe bwana wakishua kapita na demu wa Dunye.
Acha bwana Mkola.
Ainaga ushemeji, anakulaga.
Mkola. Ah, ila nitamlipizia.
Ah, utalipa?
Ah, hii imekaa hii. Kuna hiyo kwenye kazi hiyo shatoka. Ila hii ya kumchukua mzazi mwenzangu.
Eh.
Ah, hii baba hii nimemwekea kipolo hii.
Kwa siku yote nayo utamgongea.
Atakuja kuona tu, atashuhudia tu tit for tat.
Tukutane tena next week. Tutakuwa na nani? Shoboy Malik Mkola, CEO Mkola Pictures. Behind the camera kuna K360 360, director mkubwa kuna Shamte King kijana mtiifu, pamoja na director Fami Mtumbadi na brother yetu mkubwa anaitwa Baro 4K mnyama mkali. Tunawapenda sana. Chao.
Mwanzo wa mapenzi ulisema kama ndio, we nikahisi kaonana naye, ya dunia ni Dunye sipo naye. Haya mapenzi kama salio, nishapoteza simu vocha kilio, unaona moyo mwenzako unanienda mbio, eti ya dunia ninaachana nayo, na kugombana mimi siwezi, we kwa sababu ya mapenzi mimi, mapenzi ya utumwa mimi siwezi, sasi bora niende zangu. E bwana, niniita Dunye Mkali, Simba Swerini kiboko yao, kinihitaji Kinondoni shamba ndo napatikana na Dunye Classic Band. Karibuni sana, kila siku za Jumamosi napatikana Hugo House Kinondoni Mwembejini. Nilikuwa leo na interview kutoka kwa my brother Maliki Mkola, wote Simba.